Speaker, order, wait. Wait. Speaker, nilisema hapa ya kwamba Linda Mwananchi, hii grupu inajiita Linda Mwananchi, ni grupu ilifomiwa kugawanisha Waluhya na Wajaluo. Hii grupu inaita Linda Mwananchi, hii ni grupu ilifomiwa kugawanisha Waluhya na Wajaluo. Speaker, ukiangalia Linda Mwananchi ilikuwa Western. Mambo yao ilikuwa kutusi Musalia Mudavadi, kutusi Wetangula na kutusi viongozi wa nini na Oparanya. Speaker, target yao ni kugonganisha watu. Wametoka huko wameenda Homa Bay. Speaker, target yao ni kutumia Waluhya, kutusi Waluhya, kutumia Wajaluo, kutusi Wajaluo. Na kwa hiyo Linda Mwananchi kuna Wajaluo na kuna Waluhya. Ndio wao kwa mstari mbele ya kuongelea mbaya, kugawanisha nini Waluhya na Wajaluo. Ni target yao ya kwanza ni hapa Nairobi, vile Nuru anasema hapa. Ni hiyo siasa ya pesa ndogo ndogo ndio hatutaki. Hiyo siasa ya kugonganisha watu, kuonyesha Waluhya na Wajaluo. Speaker, watu wenye walipanga kwenda kuvuruga Homa Bay, mmoja wao ni Nuru Okanga na Ken Songa Songa, na walikuwa kwa hii floor, na wakasema kwa hii floor ya kwamba Pauline Njoroge, wale sababu hapo wanawake watatu, Pauline Njoroge, kuna madama anajiita sijui Gen Z what, na mwanamke mwingine hapo sijui anashika pesa. Wakasema hapo wasikanyaga Homa Bay, kama hawajaiona magoons wataona Homa Bay. Wajaona ama wajaona? Nani amepanga? Si Nuru Okanga na Songa Songa, si ndio wamepanga? Alafu wanakuja hapa, speaker, clips ziko wakisema hapo kwa hii floor vile hao watu watanyoroshwa huko. Saa hii wamegeuka wanasema ni Gladys Wanga, alafu wanaenda kule. So Songa Songa, wewe ndio ulipanga kwamba utapiga huyo msichana. Gen Z ako hospitali. Songa Songa alipanga, alikatakatwa, ako hospitali. Huyo ni Songa Songa. Nuru Okanga akapanga vile gari ya Sifuna inachomwa na si ilichomwa. Yanatembea na si ilichomwa. So hii siasa ya pesa ndogo ndogo yenye mnapanga, alafu hii ni siasa ya watu opposition. Wanapanga, wanajipiga, alafu wanasema ni watu wengine. Na speaker, ukiona watu kikwetu kama sisi kama Waluhya, vile mtu amesema hapa, sisi hatuwezi chagua nini, but ukiona mtu anatajataja mwanamke, mtu analia na ako tu serious, mtu anaingia tu kwa hii floor na anasema eti wanasumbuliwa na mwanamke. Sasa wewe ukisumbuliwa na mwanamke utawezana na William Samoei Ruto kweli? Wewe Gladys Wanga anakusumbua hapa. Wewe Gladys Wanga anakusumbua hapa. Hauwezi ingia nini? Homa Bay. Unaingia Homa Bay usiku. Ndio unaingia usiku. Na umekojolewa kama kitu kingine. Ndugu yangu, jipange. Na speaker, nataka kusema hapa. Sisi tunapenda mtoto wetu Sifuna. Na tunasema kwamba wewe ni mtoto wetu. Na tunajua watu wenye unafaa utembee nao. Speaker, ukiniuliza hii hao jamii, hao masemeji wenye wako kwa Linda Mwananchi, na hao watu wa Mlima, na hao watu wa Matiang'i, na hao watu wa Kalonzo, the only thing wanga wanasema kuhusu mtoto wetu eti sisi ni Sifuna, but hawawezi sema Sifuna for president, lakini wanasema tu sisi ndio Sifuna, wanavaa t-shirt sisi ndio Sifuna, but hawawezi sema Sifuna for president. Hakuna siku nishaiona Orengo akisema Sifuna for president. Hakuna siku nishaiona Babu Owino akisema Sifuna for president. Tunapimwa akili hapa. Kwa nini wasiseme? Si alikuwa huko Homa Bay jana. Kwa nini Babu Owino hakushika mic na akasema Sifuna for president? Orengo hakushika mic akasema Sifuna for president. Hakuna siku ule governor wa Kisii alishika mic akasema Sifuna for president. The same same na Wakamba ni kusema tu kuvaa tu uniform, sisi ndio Sifuna. Bwana, wajinga waliisha Western. Hii kitu mnatutumia hii kutumia tu sisi ndio Sifuna, alafu mnataka mtu wenye kuwa president. Hii hamtatuweza nyinyi, tushawajua na hatutatumika. Mimi nataka kama Orengo na Babu Owino wako serious na Sifuna, waende Nyanza wasimame na waseme Sifuna for president, waseme Sifuna for president. Na bwana, inua mkono na uulize swali. Spika, nikiendelea hapa kuhusu mtoto wetu Sifuna, hakuna siku utaona watu wa mlima ni kuvaa tu t-shirt, hao wanawake watatu ni kuvaa tu t-shirt zenye zimeandikwa Sifuna for sisi ni Sifuna, but hawawezi sema Sifuna for president. Hao watu wa mlima hao, Speaker. So mimi nakuambia wewe hapa mwenye uko hapa na unatoka Western, Western as a region yote, Nyanza na Western, hii siasa yenye inakuja mbele, hii group yenye Linda Mwananchi ni group yenye ya kudivide watu, si group yenye haina agenda yoyote ya kusaidia sisi kama jamii. Hakuna hapa, na hiyo mchezo tushagundua. Na Spika, nikimalizia hapa hivi, nasema ya kwamba Sifuna, na narudia, hatuna shida na wewe, but wale watu unatembea nao waonyeshe ya kwamba wanakuunga mkono. Hao watu waonyeshe kwamba wanakuunga mkono, na the only thing tutakufanyia wewe ni mzuri, acha tupige hii siasa ya 2027 kwa sababu tunataka tulinde Spika, tunalinda William Samoei Ruto vile unaweza linda mayai. 2027 apite kura, maendeleo iendelee kwenda Western. Sifuna, ukiangalia Mwai Kibaki alitengeneza barabara ya kwenda kwao kwa sababu ilikuwa hiyo ndio njia ya kwenda wapi? Kwake. Ruto anatengeneza barabara Rironi Mau Summit kwa sababu hiyo ndio ya kwenda wapi? Hiyo ndio ya kwenda kwao, na hata sisi hiyo ndio njia yetu. So si Ruto atengeneze hivyo, akishamaliza 2032 Sifuna ndiye aingie atengenezee hapa akienda. Hiyo ndio plani iko. But hii siasa mnatuletea hii ya pesa ndogo ndogo hii. Hii pesa ya Uhuru anapeana hapa hii, hakuna kitu yenye itafanya, na tutaimaliza hii. Tunamaliza haraka sana. Asante sana.